Katika nchi yetu na katika kaunti yetu ya Kajiado kushirikiana pamoja.
Naam, kutoka Kajiado tuelekee Bungoma ambapo seneta wa kaunti ya Bungoma David Wakoli amewataka viongozi kuwasikiliza wananchi na kutunga sheria ambazo zinawatetea na kuangazia maslahi yao inavyofaa. Akizungumza mjini Tongaren kwenye hafla ya kuinua makundi mbalimbali kibiashara, Wakoli alisema kwamba malumbano ya wanasiasa hayawafaidi Wakenya kwa njia yoyote. Kando na hayo, seneta huyo ana mipango ya kuimarisha kilimo cha kahawa katika kaunti hiyo, kukiwa na mipango ya kutoa miche ya kahawa zaidi ya 25,000 kwa wakulima wanaotaka kujitosa kwenye kilimo cha zao hilo kwenye kaunti ya Bungoma.
Mwaka huu hatujaona mbolea fake hapa. Mbolea imekuwa smart, mahindi imekuwa smart, na ninaona sasa watu wameanza kung'ara kwa uso zao. Mliona juzi nikaleta Mheshimiwa Oparanya kuangalia mambo ya wakulima wa kahawa Bungoma hii. Bei ya kahawa ilikuwa inashuka chini, viongozi wa halmashauri ya kahawa wengine walikuwa wameanza kuwa matapeli, na baadhi ya wafanyikazi wa kaunti walikuwa wameanza kuzembea kwa kazi. Na sasa mambo inabadilika, tunataka pesa ya mkulima wa kahawa iende direct, wapate mbolea direct, ili uchumi wa Bungoma upande na tukompete na kaunti za mkoa wa Magharibi.
Spika wa Bunge la Seneti Amason Kingi.